Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustaz Waziri Omari Waziri, tupo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Kiluvya, kijiji cha Kiluvya Madukani. Nafikiri ndugu zangu, ikumbukwe hii ni madrasa maarufu ambayo mwaka jana mnamo mwezi wa 7 tarehe 11 muda wa saa 1 na dakika 19 usiku alikuja mkuu wa wilaya ya Kisarawe akaja akakagua mazingira ya madrasa hii ya tahfizi ya Qur'ani, akakuta mazingira si rafiki kwa vijana wanaoishi hapa, akaamua astopishe vijana kulala mpaka hostel zitapokamilika. Alhamdulillah, nafikiri ndugu zangu, kama mnavyoona hali mpaka sasa ilipofikia hapa, tunashukuru sana, tunawashukuru wote ndugu zetu mliotushika mkono mpaka hili jengo letu lilipofikia hapa, kwa sababu malengo yetu sisi tupate ground floor tu ya chini ili vijana wetu waweze kurejea na waweze kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu kwa sasa wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo tunakuombeni sana ndugu zetu, tutakuonyesheni mazingira tofauti tofauti palipofikia na mahitajio yanayohitajia, basi mtushike mkono ndugu zenu. Na hapa ndo kama mnavyoona ndo ndani, hii ndo korido na hii hapa nondo ndo nguzo ya kupanda juu, kwa sababu ikumbukwe jengo letu linakwenda ghorofa 5 juu, na hii ndio ngazi ya kupandia juu. Na hapa ndo ndani kama mnavyoona, hiki ni chumba kikubwa cha kulala, kina uwezo wa kuingiza wanafunzi takribani 40, na hiki hapa ni chumba kikubwa ambacho kinaweza kuingiza pia wanafunzi 40. Na hiki hapa mnachokiona, hii ni store ambayo ya kuweka vitu vyao kadhalika. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya ndani kama mnavyoiona. Mtu akiingia hapa, akija anakuja anaingia, hiki ni chumba cha kulala na hiki ni chumba cha kulala. Hiki hapa ni store ya kuweka vitu vyao, na hii hapa mnayoona ni sehemu ya kwenda lifti, hapo Allah akituafikisha baadaye ya kupanda juu. Kwa mazingira ya ndani kama mnavyoona ndugu zangu ni haya hapa kama mnavyoona. Na tayari alhamdulillah tumeshamaliza nguzo zetu kama inavyoonekana, tushamaliza upande wa tofali. Sasa hivi kilichobakia ni kumwaga slabu juu, na kama mnavyojua ugumu wa slabu unahitaji nguvu ndugu zangu. Kwa hiyo tunakuombeni wadau, mlipoendelea kutushika kuanzia mabasement chini mpaka tukamaliza foundation, tukaja nguzo, tukaja tofali hizi, basi tunawaomba ndugu zetu eleweni kuwa hili ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukitoa kheri yako hapa, kwa hakika hii ni miongoni mwa sadaka jaria, itakufaa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu, kuna wengine wanataka kutoa sadaka jaria wazazi wao waliotangulia mbele ya haki au wao wenyewe. Hii ndio kheri yenyewe ndugu zangu. Tunachohitaji ni ground floor tu kwa sasa, ili vijana wetu waweze kuingia na kuhifadhi Qur'ani. Kumbukwe hii ni madrasa ya tahfizi ya Qur'ani. Wewe leo hii ukiitengenezea mazingira mazuri Qur'ani, kwa hakika itokuacha ndugu zangu. Kwa hiyo tumepambana mpaka palipofikia, kama mnavyoona pamebaki tu juu kumwaga slabu ili mambo mengine madogo madogo yaendelee chini, vijana waweze kurudi na kuweza kuendelea na masomo yao. Kama mnavyoona ndugu zangu, hapa ndo tuko ndani na hii ndo korido yetu kama mnavyoiona, na hapa hii ni sehemu ya lifti kwa ajili ya kwenda juu huko, lakini hii ndio korido yetu kama mnavyoona. Kwa maana mtu akiingia hapa, akija, hiki ndo chumba chetu ambacho cha kulala wanafunzi kama mnavyokiona. Ni chumba kikubwa kenye nafasi, panapangwa vitanda humu na magodoro, wana uwezo wa kulala wanafunzi kama tulivyosema takribani 40 wanalala humu. Ni chumba kikubwa kenye nafasi na kina nafasi kubwa kama mnavyoona ndugu zangu. Hiki ni chumba cha kwanza. Alkadhalika tuna chumba cha pili ambacho ndo hiki hapa kama kinavyoonekana, kikubwa kama kile, nacho kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 40 kama mnavyoona. Tukaweka vitanda vyetu, wanafunzi wakalala hapa kama mnavyoona, kwa sababu watakuwa wanasomea msikitini huku wanakuja kulala. Chumba kama mnavyokiona hiki hapa. Kwa hiyo hii hosteli yetu ina vyumba vikubwa viwili vikubwa vya kulala wanafunzi wetu. Chumba cha kwanza ndio kile tumekionesha, chumba cha pili ni hiki hapa. Na kadhalika hii hapa mnakuja kuiona huku, hii hapa ni store, kwa sababu uwezi ukaweka humu matranka, magodoro, sijui mavitanda, manini.
Kitakuwa kiko katika ustandard mzuri. Kwa humu vitakaa tu vitanda pamoja na magodoro, lakini vitu vyao vyote, mabegi, matranka watakuja kuyaweka huku. Hii ndio store yetu, yani kwa maana vitu vya kuweka mabegi, matranka nini, ndio hiki hapa chumba kiasi kwamba kikubwa tu, kina nafasi kama mnavyoona. Vitu vyote vitakaa humu. Vile vyumba vitakuwa kwa ajili ya kulala tu, yani kitakuwa ni magodoro, vitanda basi na mwanafunzi kulala. Lakini hii ndo store ya mwanafunzi kuweka vitu vyao wanafunzi, kwa sababu tuna mahitaji mengi kiasi kwamba huko tungekuwa tuko huko juu tungetaja pia huko juu, kwa sababu kutakuwa kuna ofisi za walimu pamoja na hostel nyingine za kulala, ni madarasa, kwa sababu jengo letu linakwenda ghorofa 5. Kwa hiyo kuna vitu vyote viko huko, lakini kwa sasa kwa sababu tuna uhitaji wanafunzi wetu waweze kurejea, tumeona kwanza hii ground floor, hivyo vyumba viwili kwa ajili ya kulala na hii ni store kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyao. Alkadhalika hii hapa kama inavyoonekana, kwa sababu jengo letu lina lifti kutokana na urefu unaopanda juu. Hii hapa kama inavyoonekanika ni lifti yetu, kwa maana mtu akitoka huko, ima akatoka hapa anahitaji kwenda juu huko, anakuja hapa. Hii ndio lifti yetu kama inavyoonekana, anakuja hapa anabonyeza, kama ni wapi watu wataweka, atabonyeza, ataingia hapa, ataelekea huko juu. Sasa huko juu kama tunavyosema ni makadiri ya Allah, kwa sababu kama mnavyojua nguvu yetu ni ndogo, na hivi sasa ndo kwanza tuna mwaka tokea mwaka jana tulivyopata mkasa mpaka mwaka huu mwezi wa 7 huu ni mwaka mmoja. Kwa hiyo hii ni kama lifti ya kwenda huko juu, baadaye Allah akituafikisha. Lakini kwa sasa maombi yetu kwa ndugu zetu tupate tu ground floor hii, tufunikiwe juu, tufanyiwe finishing, basi itatutosha sana. Mwenye kuhitaji kusema bana ngojeni kujengee kujengeni nyingine, alhamdulillah, kwa sababu tuna malengo mengi ya madrasa hii na wanafunzi kama tunavyosema walikuwepo wanafunzi 137. Kwa hiyo tuna uwezo hapa kuchukua wanafunzi hata 4000 kama kutakuwa kuna nafasi, lakini kutokana na nafasi finyu tutachukua idadi ya kulingana na jengo letu litavyohitaji. Lakini jengo lote hili tuna uwezo wa kuchukua wanafunzi hata 3000, 4000 huko na wakalala vizuri na wakakizi mahitaji yao yote. Lakini kutokana na hali iliyopo, kwa maana tutachukua wanafunzi kutokana na idadi ya vyumba vyetu vilivyopo. Kwa hiyo mahitaji yanayohitaji katika slabu juu kama fundi alivyopiga mahesabu, kwa sababu kenye gharama zaidi ni nondo. Nondo zinahitajika milimita 20 inahitajika tani 4, milimita 16 inahitajika tani 2, milimita 12 inahitajika tani 8, na milimita 8 inahitajika tani 1. Hiyo ni katika upande wa nondo. Amini katika upande wa simenti inahitajika mifuko 550. Mifuko 550 ndio inahitajika katika simenti. Alkadhalika inahitajika binding wire, inahitajika mirunda, inahitajika mbao na inahitajika maling body. Kwa hiyo hivi vitu kwa haraka haraka, vitu vyenye gharama ndio nimevitaja, haswa nondo inahitajika ndio hizo, kwa maana nondo jumla yote kwa yote zinahitajika tani 15 za nondo. Milimita 20 ni tani 4, milimita 16 tani 2, jumla inakuwa ni tani 6. Milimita 12 ni tani 8, kwa maana jumla inakuwa ni tani 14, na milimita 8 ni tani 1. Jumla nondo zinazohitajika hapa ni tani 15. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zetu, haya ndio mahitaji tunayohitajia, na kikubwa zaidi tunachoomba ndugu zangu, akitokea mtu akaja akatujengea slabu yeye kama yeye akaja na injinia wake na fundi wake akatujengea slabu, ndivyo tunavyopenda, kwa sababu kiukweli hadha tunapitia ni ngumu sana. Hivyo donation kidogo kidogo, wakati mwingine watu hawakupokelei simu, mambo anakwenda, kwa sababu kama unavyojua, unajua wakati mwingine mtu ile kuomba anaona udhia, akiona tu namba yako anajua huyu analihitajia jambo hili. Kwa hiyo kama tunavyojua imani zetu zinapanda na kushuka. Kwa wakati unaweza ukamfikia imani yake imeshuka, asikupokelee simu au akakupa majibu ambayo ya kukukatisha tamaa. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zetu, kama mtu atakuwa na nguvu na uwezo, basi aje atufanyie jambo hili. Ikumbukwe mwaka jana Mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 2024 ndo tulipata mkasa wa kuweza kustopishiwa kwa muda madrasa yetu hii mpaka hostel itapokamilika. Kwa hiyo tokea mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 11 mpaka mwaka huu, kwa maana tayari tushatimiza mwaka mmoja na masiku kadhaa, kwa sababu leo tuna tarehe 25, kwa maana mwaka na masiku kama na wiki mbili takribani tokea mkasa tukute. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zetu wadau mbalimbali, hasa hasa pia maombi yangu naomba kwa mama yangu Mama Samia Hassan Suluhu. Nafikiri jambo hili umeliona tulipofikia, wanao tumefikia hatua hii, na shughuli ya slabu nafikiri inajulikana na mama ni mjenzi. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu tutie nguvu katika hili. Pia tunamuomba rais wetu, Rais Hussein Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar, tunakuomba pia mchango wako wa madrasa hii, kwani hakika marais wetu wote wawili tunaona juhudi zenu katika mambo ya kidini. Basi na sisi tunaombeni kidogo japo katika 100, tupeni hata moja, tuamini moja yenu sisi ndo 100 kwetu. Tunakuombeni sana na tunakuombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atie baraka na awape kila la kheri na akuondolesheni kila aina ya shari na madhila. Kwa tunakuombeni sana mtushike mkono ndugu zenu, kwa hakika itakuwa ni sadaka tunjari na itakufaeni hapa duniani na kesho akhera. Nafikiri namba yetu ya michango wadau wengi wanaifahamu mpaka hatua hii inapofikia, ni namba yangu ile ya 0719 380 268, 0719 380 268. Jina la usajili itakuja Abdallah Samudu. Ile ndo namba tunaanzia mabasement mpaka hapa tulipofikia, alhamdulillah. Ile namba ndo imetumika kutuma sadaka mpaka hapo ujenzi ulipofikia. Kwa mtu anataka kutuma sadaka yake, basi atumie namba hii, basi itatufikia sisi moja kwa moja hapa na tutakifanya kile kinachohitajika hapa.